Heart attack ni upungufu ya damu kufika sehemu ya muscle ya heart.
Cardiac arrest ni roho tu kusimama kufanya kazi.
Commonly ina follow myocardial infarct, heart attack. You can have several heart attacks without cardiac arrest.
And this is the aortic valve.
Sasa mmoja yoyote ikisiba, kitu ya kwanza utasikia, unasikia uchungu. Hii uchungu ya kifua inakuwa sehemu hapa ya mbele, alafu unasikia kama mtu amekushika, ni kama mtu anakuhug na anakusqueeze kifua. So unakuwa na sharp piercing pain and chest tightness. Hizo ndio kitu ya kwanza kujua una shida na mshipa ya roho. Kitambo ufike hapo, saa ingine ukifanya kazi, ukijaribu kutembea, kupanda mlima, kwenda mwendo ya kazi, unasikia kama hiyo uchungu inakuja. But as it's getting worse, hata ukikaa inakuja. Kitu ya kwanza commonly ile inaleta hii shida sana ni blood pressure. Kitu ya pili, age. Mtu akikuwa 60 and above, mishipa zinaanza kuwa ngumu, alafu zinaanza kuleta shida ya kufunga. Alafu kitu ya tatu ni hypercholesterol mingi. Alafu namba tatu, nne ni kuwa na diabetes, ugonjwa ya sukari. Utakuwa na hizi, na kitu itachangia sana ni kuwa mzito zaidi, obesity. Nakwambia sahii mnakula chips mpaka kwa reserve. We are feeding them on primary school kids. So in the next 20 years, heart attack will be the order of the day.
And this is the aortic valve.
If you suspect, kwa yale nimesema, unakuwa na cardiac attack, the first thing is to get to a hospital as fast as possible within 2 hours. Na kabla hujaenda, uwe umekuwa umemeza aspirin moja. We'll make sure 85% of the chances that it saves you from imminent death. Ukisuspect mtu ana hiyo na uko karibu na yeye, you press on the chest. You give it a shock, yeah? Around the sternum hapa. Unafinya mara tatu, na kama ukifinya na unasikia, unaangalia kama ukishika hapa utaona kama nini inapiga. Kama kuna oxygen karibu na wewe, you can do mouth to mouth resuscitation. Sasa inatakana wale wanakaa nyumbani marisafu wajue chakula ya kienyeji ni mzuri mara 20 kushinda hizo machips na sausage ile wanauziwa na hizo wakina mama na kina nani huko nyumbani kwa marisafu.